Mwana IBM Channel, karibu sana mahali hapa kwenye chaneli yako pendwa, tunapokuwa tunaongelea zaidi kuhusiana na masuala ya husuyo ukuu wa Mwafrika. Na Waafrika hatuwezi kujitambua mpaka pale ambapo tutakapotambua kuwa Afrika ni nyumbani kwetu. Na ninakumbuka kauli ya mwamba huyu Ibrahim TRAORE ambaye ni rais kwa sasa wa Burkina Faso, ambaye naye ameingia kwa kupindua hilo taifa la Burkina Faso, kwa sababu Afrika bila mapinduzi mambo hayaendi, kwa sababu wakuta viongozi wengi wa Afrika ni vibaraka wa manyang'au na hawajali kuhusiana na Waafrika wenzao au Waafrika wanaowaongoza, lakini wanachojali ni maslahi ya mabosi zao ambao wao wamewaweka Afrika. Kwa hiyo sasa, katika hali kama hiyo ikawa imemchosha huyu Captain Ibrahim TRAORE huyu wa Burkina Faso ambaye amepindua nchi na ndiyo ambaye tunasema kijana wa watu huyu. Afrika wamekaa kimya, lakini amejitoa muhanga angalau kubishana na manyang'au, angalau kubishana na wahuni, kubishana na manyang'unyangu ambao wao kazi yao ni kuibia Afrika. Haingii leo hii akilini mapinduzi ya Niger hapo, hayo yaliyotokea hapo Niger hapo, haingii akilini leo hii. Anayetumwa ni ECOWAS. Yaani unatumwa Mwafrika uende ukamuue Mwafrika mwenzako kwa ajili ya maslahi ya manyang'au. Yaani unatumwa uende ukammalize Mwafrika mwenzako kwa ajili ya maslahi ya kwao kule nje, kwa sababu kumbuka, taifa la Ufaransa ni taifa limejengwa sana sana sana, taifa la Ufaransa, na 85% ya nishati ya Ufaransa inategemea madini ya uranium kutokea Niger. Wakati huo Niger kwenyewe ukienda ukiwaangalia maisha yao ndo hapo sasa unapofika kusema. Nakumbuka ile kauli ya Magufuli aliwahi kusema hivi, sisi ni nani aliyeturoga? Na kama ameturoga, nafikiri huyu mchawi alishakufa, sidhani kama atakuwa ana exist mpaka sasa hivi tunavyoongea, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo sisi kama Waafrika tumekuwa hatuelewi, hatujui umaskini wa Afrika. Hata viongozi wenyewe wa Afrika baadhi ukiwauliza kwa nini Afrika ni masikini, na wao wenyewe kauli wanaweza wakakwambia, watakwambia hata mimi mwenyewe sijui kwa nini Afrika ni masikini. Lakini kuna watu ambao kazi yao wao ni kuchukua mali ya Afrika na kwenda kujinufaisha wao wenyewe. Nenda kaangalie nchi ya Ufaransa, 85% vinu vya nyuklia vinavyofua umeme nishati kule Ufaransa, 85% ni kutokea Niger, ambako huko Niger sasa walikuwa wanaiba uranium. Na baada ya sasa huyu captain huyu Tiani, Abdurrahman Tiani, kumpindua rais huyu aliyekuweko kibaraka huyu ambaye ni Mohamed Bazoum, sasa unakaa unaona namna ambavyo manyang'au wamechanganyikiwa, na mpaka sasa tunaambiwa Ufaransa mgao wa umeme umeshaanza. Tumezoeaga huku kwetu Bongo ndo kuna mgao wa umeme. Sasa kwao kule mgao wa umeme umeshaanza kwa sababu lile shamba la bibi kashtuka sasa hivi. Manyang'au hawa, bibi kashtuka. Sasa Ibrahim TRAORE huyu rais wa Burkina Faso alichokiongea, aliongea kauli moja kubwa sana. Akasema we fight or we die. We fight or we die, kwa sababu huku ni nyumbani kwetu. Angalia kauli anazoziongea huyu kijana ni kauli ambazo zimemzidi hata umri wake mwenyewe. Na ndio kijana unaambiwa ndio kijana pendwa wa Vladimir Vladimirovich Putin. Huyu kijana Ibrahim TRAORE, kwa sababu ameonyesha njia, ameonyesha kuwa kumbe na sisi wa Afrika tunaweza, tukiamua tunaweza. Ndio haya sasa ninayokuambia, kwa sababu Afrika imekuwa shamba la bibi na wazungu wanamchukia Putin, yani wanatamani afya hata jana, wangetamani afya hata jana, lakini wao sio Mungu ndio shida, lakini wangetamani afya hata juzi. Kwa nini? Kwa sababu Vladimir Putin alipoanzisha operesheni yake pale nchini Ukraine, Na wakamwekea vikwazo. Baada ya kumwekea vikwazo, naye akaweka vikwazo kwenye mafuta. Kumbuka 47% ya nchi za Ulaya zinategemea nishati kutoka Urusi, yani kwa maana kuwa mafuta pamoja na gesi kutokea Urusi. Lakini pia vile vile kwa upande wa chakula wanamtegemea kwa 40%. Kwa walipoweka vikwazo, na akasema aha, shida tu ni vikwazo, basi acha na mimi niweke vya kwangu. Alipoweka vya kwake wakaanza kumbwela mbwela hawa watu wa magharibi hapa. Alafu kuna huyu kiparangoto huyu anaitwa nani huyu wa Ujerumani huyu Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, akashirikiana na Marekani kulipua Nord Stream 2. Na alafu wakamsingizia Mrusi ndo amelipua, eti bomba la kwako mwenyewe afu uende ukalilipue. Huyu kiparangoto akashindwa kujua kuwa ile gesi wao wanaitaka, lakini kwa sababu ni kibaraka wa Marekani, na yeye alichoamua ukifanya akaamua kufuata yale Marekani anayomwamuru ayafanye, ndio akaenda akalipua ile Nord Stream 2. Sasa kukaanza kuwa na mgao tena wa umeme na kwenyewe huko Ujerumani, ndugu zetu wanaoishi huko wanaweza wakakwambia. Kwa hiyo na kwenyewe Ujerumani ikawa mbombo ngafu. Mpoki anasema enda majali umwenda. Ndio kauli yake anayoiongea. Sasa hawa wazungu hawa wakaona hilo sio tatizo. Putin atatunyanyasa kwa sababu gani wakati sisi tuna shamba la bibi? Shamba la bibi ni nini? Ni Afrika. Afrika wapi? Afrika Magharibi. Afrika Magharibi walikuwa wanajenga pipe inayotoka Nigeria iende ipite Niger, alafu ipite kwenye nchi zingine, iende mpaka Spain, iende Ulaya, ipeleke gesi Ulaya. Na gesi hii sio kama kule ambapo Putin wanafanya, kwa sababu wale wanafanya biashara, sisi wachukue bure, kwa sababu viongozi wetu wa Afrika manyang'au wengi wako huku Afrika, au viongozi vibaraka wa Afrika ndio wanaofanya kazi hiyo kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya hawa ambao ni manyang'au. Kwa hiyo wakaamua sasa, hawa ngoja sisi tufanyeje, tujenge hilo bomba. Sasa hapo Niger Abdurahman Tchiani wa Niger hapo alichokifanya, yani wazungu ndio maana unaona wanalalamika, ndio maana unaona wanalia. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka haya mataifa yote manne, manake kuna Mali, Kabanda Assimi Goita alipindua, kuna Guinea, Mamady Doumbouya alimpindua Alpha Conde, kuna hapo Burkina Faso ambapo ndo kwa huyu Ibrahim TRAORE, lakini pia ndo limeongezeka tena na taifa lingine la Niger, huyu Abdurahman Tchiani baada ya kumpindua huyu Mohamed Bazoum, kibaraka mtiifu na mwaminifu wa Ufaransa. Ambapo sasa hapo kwa sababu huyu Tchiani alikuwa anaongea siku fulani, kwa sababu pale Niger pale kuna makundi ya waasi pia, na kundi mojawapo la waasi linaitwa Niger Delta. Niger Delta limekuwa likisumbua Niger kwa siku nyingi, ni kundi la kigaidi hili limekuwa likisumbua kwa siku nyingi. Sasa hawa makamanda, jeshi lilipokuwa linamwambia Bazoum kuwa twende tukawavamia hawa, Bazoum akawa anawaambia kuwa hapana, ngoja tuwaulize kwanza Ufaransa. Unajiuliza, mnawaulizaje Ufaransa wakati ni amani ya nchini kwenu ndio haiko? Kumbe bwana, Ufaransa, Marekani hawa ndio wafadhili wakubwa wa makundi ya kigaidi. Watu waendelee kupigana, wao waendelee kuchota, kwa sababu huku ni shamba la bibi. Sasa Ibrahim TRAORE amesema huku ni nyumbani, tutapigana hapa. Tumeamua kuchagua mawili, tubaki nyumbani au tufe. Umeona, yani kama watakuja kutuvamia basi tuko tayari kufa kwa ajili ya kulinda nyumbani kwetu. Sasa Afrika, Waafrika wengi ni Waafrika wangapi tunatamani kwenda Ulaya? Kwa nini tunatamani kwenda Ulaya? Kwa nini tunatamani kwenda Marekani? Kwa sababu Afrika haitawaliki, na haya ni matokeo ya Berlin Conference ambayo waliamua kusema Afrika isikae ikapiga hatua hata siku moja. Ndio maana unaona viwanda vikubwa, akitokea kiongozi huko Afrika anataka kujenga viwanda, watamuundia zengwe na hilo zengwe litakubali. Mtakumbuka hata Magufuli alipokuwa anasema ngoja tujenge viwanda, mtakumbuka. Sasa Ibrahim TRAORE aliwaambia kuwa mkitaka kokoa njoni mjenge viwanda vya chocolate huku. Mkitaka uranium njoni mjenge huku, vinu vya nyuklia huku. Mkitaka madini yetu njoni mjenge huku, smelter huku.
Mkitaka yani njoni mjenge huku ili na sisi tuweze kunufaika. Ndio maana huyu Ibrahim TRAORE akasema inakujaje akilini Ufaransa miaka 32 inaisaidia Burkina Faso, lakini bado Burkina Faso ni masikini wa kutupwa, ni masikini hohe hahe. Hii inakujaje? Ni kwa sababu ya hii misaada imelenga kitu fulani. Ndio hii kauli ya mwamba huyu Ibrahim TRAORE ambaye ni kama mimi nasema Afrika tumemtoa kafara kwa sababu anapambana peke yake. Afrika tuko tu, anapambana, anapambania watu weusi, anapambania Afrika yetu, tuko tu. Na juzi hapa kule Moscow kulikuwa na kikao cha makamanda, waliitwa makamanda duniani, na Vladimir Putin amesema wa Afrika kama mna nia kweli ya kupambana na ugaidi na mna nia kweli ya kupambana na manyang'au, nyinyi tuambieni, tushirikisheni, sisi tutawasaidia. Sasa ni nini? Kwa nini wanamchukia Vladimir Putin? Kwa sababu hapo Afrika Magharibi, Urusi ikipata ushawishi hapo Afrika Magharibi, ni nini kitakachofuata? Marekani wale magaidi anataka hapa hii Afrika Magharibi isikalike, kwa sababu kuna makundi kibao ya kigaidi hapa. Anataka isikalike kama Mashariki ya Kati, ili Marekani aendelee kuchota, ili Ufaransa waendelee kuchota mali. Ndio maana hasa mtu mwingine aliwahi kuuliza akasema, kwa nini naye Urusi anasaidia sana? Je, vipi kama naye pengine ni anataka aje atutawale, awe super power naye aanze kuchota? Jamani, kumbukeni Urusi hajawahi kuitawala Afrika kwa sababu waliokuwa wanakuja kuitawala Afrika wale wakoloni walikuwa wanatafuta rasilimali, kwa sababu nchi zao zilikuwa hazina rasilimali. Ndio maana Urusi ana rasilimali, ndio taifa la kwanza linaongoza duniani kwa rasilimali. Kwa sababu Urusi ana rasilimali, ndio maana hakuwahi kuja kuitawala Afrika. Anachokitafuta Urusi, na Putin aliongea akasema, tunataka kuwa super power, si ya kumuonea mtu, bali we want to be a super power ili kuweka usawa kwa binadamu wote, kwa sababu binadamu wote sisi ni sawa. Ndicho Putin alichokiongea. Sasa hapa na lazima sisi kama vijana tunamsapoti sana sana Ibrahim TRAORE, huyu kijana huyu wa nini wa Burkina Faso huyu, miaka 35. Lakini ukija Mali pale kuna Assimi Goita. Assimi Goita naye ni umri mdogo tu. Lakini ukienda pale Guinea kuna Guinea Conakry kuna Mamady Doumbouya aliyempindua Alpha Conde, naye ni kijana tu. Lakini hata ukija hapa sasa hapa wapi Niger, unamkuta hapo Abdurrahman Tchiani, naye sio mkubwa sana. Umeona, ni kwa sababu Afrika imechoka kunyonywa. Nimechukia sana kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani anaitwa Antonio Blinken. Anasema eti Urusi kuja kufanya biashara Afrika, angetakiwa Urusi na China wangetakiwa kuiomba ruhusa Marekani, kwa sababu Afrika ni mali ya Marekani, Afrika ni mali ya Ufaransa, Afrika ni mali ya makoloni, yani wale Waingereza, Wajerumani. Can you imagine? Sisi mnasema uhuru, ni uhuru gani tulionao? Sisi hatuna uhuru. Ndio maana rafiki yetu mmoja hapa IBM akasema this is not democracy. We don't need democracy in Africa. No, hii ni demon class. Wametuletea demon class. Na ndio maana demokrasia hii hatuna maendeleo, demokrasia hii watu wanakufa njaa, demokrasia hii hakuna kinachoendelea. Hatuhitaji si demokrasia yao, tunachohitaji ni maendeleo. Nikumbuke usemi wa Tupac Shakur, aliwahi kuongea akasema, wana pesa za kupigana vita ila hawana pesa za kulisha masikini. They have money to go to fight the war, but they don't have money to feed poor. Ndiyo kauli hii ya nani? Ya Tupac, ambaye naye alikuwa ni mzalendo kweli kweli, na alikuwa ni mwanaharakati huyu bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo hapo, limeamka hapo. Na Ibrahim TRAORE amesema Afrika ni nyumbani, either tupigane au tufe. Nakushukuru sana mwana IBM. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.